Mawaziri wa mambo ya ndani wa nchi wanachama Umoja wa Ulaya wamefanya jaribio lingine la kuondoa mojawapo ya matatizo ya kisiasa ya umoja huo kuhusiana na namna ya kugawana jukumu la kuwashughulikia wakimbizi wanaoingia Ulaya bila vibali. Mfumo wa Ulaya kuhusu uhamiaji uliharibika miaka 8 iliyopita baada ya zaidi ya watu milioni 1, wengi wao kutoka Syria, walioingia kwa wingi Ugiriki na Italy na kupelekea kuwa mojawapo ya migogoro mikubwa ya kisiasa ya Ulaya. Mkuu wa uhamiaji wa Umoja wa Ulaya Ylva Johansson amesema ni wakati muhimu sana kusuluhisha suala ambalo limekuwa na changamoto kubwa Ulaya. Waziri wa mambo ya nje wa Saudi Arabia ametoa wito wa kuwepo ushirikiano wa kimataifa ili kuondoa tisho la kuandikishwa wapiganaji kwa ajili ya kundi la wapiganaji la Islamic State. Faisal bin Farhan anataka juhudi zaidi kuchukuliwa kukabiliana na propaganda inayoenezwa na makundi yenye itikadi kali. Alikuwa akizungumza mjini Riyadh katika mkutano wa mawaziri kutoka muungano wa kimataifa dhidi ya kundi la ISIS. Mawaziri wa mambo ya nje kutoka nchi wanachama akiwemo waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken aliyekuwa anatembelea Saudi Arabia kwa ziara siku mbili walihudhuria mkutano huo. Daktari wa hospitali ya Gemelli mjini Rome, Italy, Dr. Sergio Alfieri amesema kwamba Papa Francis yuko katika hali nzuri ya kiafya baada ya kufanyiwa upasuaji wa tumbo Jumatano uliofanyika vyema. Francis mwenye umri wa miaka 86 alifanyiwa upasuaji miaka miwili iliyopita kwenye utumbo wake. Vatican imesema kwamba hakuna matatizo yametokea wakati wa upasuaji huo uliodumu saa 3. Shughuli zote ambazo Papa Francis alikuwa amepangiwa kufanya zimesitishwa hadi Juni 18. Anatarajiwa kusalia hospitalini kwa siku kadhaa.